Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam bwana, kama niliweza kukujuza hapo awali, mimi nazungumza na mashabiki wa Simba tu na wasikiliza mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu Simba dhidi ya National Al Ahly. Kipengele ni kikubwa zaidi, mabao 2-2, bado Simba ana safari nzito. Ama sio sahihi kusema hivi?
Sio sahihi.
Simba hana safari nzito.
Hana safari nzito.
Safari iliyokuwepo ni ipi?
Safari iliyokuwepo ni kwenda kufunga goli moja kwao, tubaki na 1-0, au kwenda kutoa sare ya 3-3.
Kufunga goli moja kwao, kubaki na nini? 1-0 ama 3-3. Lakini sasa Lakini si umewaona Al Ahly vizuri?
Sare ya 3-3. Nimeona. Unajua nimecheza na timu kubwa sana barani Afrika. Nimecheza na timu ambao ni namba 1 Afrika. Nimecheza na timu ambayo imechukua makombe duniani, dunia nzima kuliko hata Real Madrid. Ana makombe mengi kuliko Real Madrid. Sasa ninaposema kwamba nimechukua yule nimecheza naye ni mtu mkubwa, mimi najivunia kupata suluhu ya 2-2 kwa sababu wale Al Ahly hawa ni wazuri, ni wazuri vizuri sana. Walikuwa na uwezo wa kutufunga hata goli 5 kama walivyotufunga kipindi cha nyuma, walishai kutufunga goli 5 bila. Sawa. Ila hapa hata kocha wao jana alisema kwamba ninahitaji kupata matokeo mazuri hapa, nivunje mwiko kwa kuwafunga Simba alau hata goli moja, lakini haijawezekana. Tumetoka suluhu ya 2-2 kwa sababu uwanja ni mpya, uwanja tumeuzindua, mashindano ni mapya, mashindano yamezinduliwa nyumbani kwetu Tanzania. Kwa hiyo sio rahisi Simba na wenyewe angekubali kufungwa, kuachia tukafungwa goli tukaondoka bila pointi angalau hivi tulivyopata pointi moja moja. Nasema tu kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Robertinho kwa kikosi hicho kipanga, kikosi kizuri kimetuletea mafanikio, bali tuende huko kwao Cairo Misri tukapambane kwa ajili ya kupata matokeo na tusonge mbele, na ina imani inshallah kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema tunawezekana kwenda tunapotakiwa kwenda nusu finali.
Kibu Denis, dakika za mwanzoni zaidi mara baada ya kutamatika dakika 45 za mwanzo tumemwona akiandikia bao la kwanza Simba Sports Club. Kibu amekuwa na mabadiliko kadha wa kadha. Unamzungumziaje Kibu Denis?
Najua kocha atakuwa ameangalia kwa nini Baleke kaanzia benchi na Kibu kaanza kasimama kama striker, na kati yeye si sahihi kwake kusimama kama striker. Ndio maana alivyoingia Baleke akakaa sehemu yake. Sasa yeye akaanza wings kwenye winga kukakimbiza na tukafanyikiwa na yeye akawa akapata goli la kwanza Baleke nani Kibu Denis akapata goli la kwanza. Goli la pili, yani zile sabu mbili ambao kocha alifanya ni sabu moja nzuri sana. Limeletea mafanikio ya kupata sisi, imetuletea mafanikio ya kupata magoli mawili haraka haraka kabla Onana hajaingia. Umeona? Kwa hiyo sisi tunasema kongole kwa Simba wote, kongole kwa mafansi wa Simba waliojitokeza kwa wingi kwa Mkapa. Hii ni yetu, tumetoa suluhu ni ya kwetu, tungishinda pia ni ya kwetu, tungifungwa pia ni ya kwetu.
Wapo wataenda kusema sasa hapa ndiyo safari ya mnyama imeishia hapa, kwa kuwa ameshindwa kuonesha umwamba wake nyumbani, basi asitegemee ugenini.
Gongowazi kawaida yake kusema hivyo, ila wajue kwamba na wenyewe kwenye group stage wanakutana nao. Hawa wao wamecheza na Simba, Simba pia ni kubwa. Rais wa dunia wa FIFA amesema katika vilabu bora vya Afrika 10 bora Simba naye yumo. Sasa Yanga hakutajwa. Sasa tunasema ya kwamba wafunge midomo, watakutana nao. Kama watasema sisi safari imeisha, na wenyewe safari itaishia kwa hao hao.
Unahisi ni mwanzo upi Robertinho akiuanza kule ugenini utaenda kukupa matumaini kama unayotaka ya goli moja ama 3-3?
Baleke ndani, Moses Phiri ndani, Saido pia, Chama, umeona bwana? Yaani wote hao wanatuletea mafanikio makubwa. Kwanza msimamishe striker namba 9 asimame pale mbele. Cha kwanza tutapata matokeo mapema. Hawa tunaenda kupiga nao 3-3, wameng'oka.
Aanze Ngoma ama Kanouté?
Aanze Ngoma.
Shukrani.
Asante.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.